Kwa majina naitwa Samuel Agustino Kilienyi, ni mkazi wa Lali, kata Mchombe, halmashauri mpya ya Mlimba. Ndio mwenyekiti wa kitongoji kwa sasa ndani ya kitongoji cha Nakaguru B ambaye namaliza muda wangu mwishoni mwa mwezi huu. Ndugu waandishi wa habari, na furaha kubwa ya kusema kwamba kwa kuwatumikia vyema wananchi wangu ndani ya kata Mchombe, hususan ndani ya kitongoji cha Nakaguru B, toka nichaguliwe na kupata ridhaa ya kuwa kiongozi mwenyekiti wa kitongoji toka 2019 na sasa 2024. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa niliyofanya kushirikiana na serikali na viongozi mbalimbali na wadau wa maendeleo kuhakikisha kuwafikishia maendeleo wananchi wangu ndani ya miaka 5. Na leo nimeandaa tafrija kwa niaba ya kuwashukuru wananchi wangu kwa kazi kubwa tuliyofanya kusukuma maendeleo na kuhakikisha ulinzi na usalama unapatikana ndani ya kitongoji changu cha Nakaguru B. Nipende kusema kwamba na kuwaweza kuwapongeza wadau na watu mbalimbali, niseme machache tu ambayo nimeweza kutekeleza katika miradi mikubwa ya maendeleo ndani ya kitongoji changu ndani ya kipindi cha miaka 5. Kama nilivyosema, nimelipata ridhaa ya kuwa kiongozi mwaka 2019. Nimefanya mambo makubwa zaidi ya 16. Jambo la kwanza, nimeweza kupata ridhaa kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Niliweza kuanzisha soko la mboga mboga la Nakaguru B, machinga, wajasiriamali wadogo wadogo katika kufanya biashara katika soko letu la mboga Nakaguru B. Na pia mwaka uliofuata niliweza kushirikiana na wadau mbalimbali na Mheshimiwa mbunge Godwin Kunambi katika kuhakikisha wananchi wangu naweza wanafikiwa na maji safi ya mseleleko katika kata yetu yenye vijiji sita. Ni vijiji viwili tu ambavyo katika upo mpango wa maji, ni kijiji cha Mchombe na kijiji cha Lukolongo, kijiji cha Nakaguru, kijiji cha Ejia, kijiji cha Mkusi, kijiji cha Njage hakipo katika mpango wa maji. Kwa hiyo niliweza kujiongeza kushirikiana na Mheshimiwa mbunge na wadau mbalimbali kuwasaidia wananchi wangu kuondokana na adha ya maji, kumtua mama ndoo. Kwa hiyo waliweza Mheshimiwa mbunge kunichangia fedha na kuhakikisha kwamba ndani eneo langu linafikiwa na maji, hata kama sio eneo lote, angalau kwa kiasi nusu au robo la eneo limeweza kufikiwa na maji safi na salama, maji ya mseleleko. Na pia niliweza kushirikiana na wadau na Mheshimiwa diwani wa kata Mchombe Bartolomeo Sala swala kuhakikisha kuna tafuta wadau kuhakikisha tunasambaza maji ya visima vya mdundiko vya wenzetu Waislamu, kuhakikisha tunafika hata ndani zaidi ya nyumba 5 kuwe na kisima, na hilo lilifanyika na wananchi wakapata kuweza kupata visima vya kutosha. Na jambo lingine niweza kushirikiana na wananchi na wadau hususani ndani ya ofisi ya kitongoji. Kwanza nimekuwa ni kiongozi wa mfano ndani ya Tanzania na pia mkoa wa Morogoro na hususani halmashauri mpya ya Mlimba, hata wilaya ya Kilombero kwa ujumla. Tumejenga ofisi mpya, ofisi ya kisasa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, kutatua migogoro mbalimbali, migogoro ya mashamba, migogoro ya ndoa, migogoro mbalimbali na kesi mbalimbali. Tumetenga eneo, wananchi walichanga fedha, tumenunua uwanja na pia wadau mbalimbali tukishirikiana na Mheshimiwa mbunge na mkurugenzi Mheshimiwa Kaliwa ambaye sasa amehamishwa, sio mkurugenzi wa halmashauri mpya ya Mlimba. Tumeweza kupata fedha, tumejenga ofisi iliyopungua zaidi ya milioni 15. Lengo sio kujenga ofisi kwa ajili ya sifa au kujenga ofisi kwa ajili ya maonesho. Tulijenga ofisi namna gani tutenge eneo la ajili ya kuwahudumia wananchi kwa karibu na kutatua migogoro mbalimbali. Nikaenda mbali zaidi, nikaweza kushirikiana na wananchi katika masuala ya maafa yanapotokea msiba. Tumeweza tumenunua viti vya plastiki za kupungua viti 50 ili inapotokea changamoto ya misiba, mikutano, dharura mbalimbali, vile viti vitatumika katika kuweza kukalia na kutatua changamoto hata ikiwa ni mikutano na dharura za misiba. Na pia tumeenda mbali zaidi, pindi napata madaraka kulikuwa na changamoto ya vyombo vya msiba. Napotokea msiba na maana hatuna pleti, hatuna vikombe. Katika changamoto zetu ambazo tukutana nao pamoja na vitu vifaa hivyo. Kwa hiyo nimeweza kumshukuru Mheshimiwa Diwani Bartolomeo Sala, aliweza kutoa fedha zake na kuweza kununua vyombo vya maafa vya msiba ndani ya kitongoji changu. Nampongeza sana, amenunua pleti, vikombe vya robo, maiki ya matangazo na kadhalika. Kwa katika kuwahudumia wananchi nilienda mbali zaidi, niliweza kushirikiana pia na wadau na wananchi. Wananchi walijitolea maeneo yao kwa ajili ya kupitisha barabara za mtaa. Kwa hiyo tulipitisha barabara ya mtaa Katembasi Road ni zaidi ya kilomita 2, wananchi wametoa maeneo yao na tukishirikiana na wananchi kulima barabara katika kufikisha maendeleo. Pia tukaenda mbali zaidi ndani ya miaka 5, kazi mikubwa nimeifanya katika kule kijiji cha Nakaguru. Ni kijiji ambacho kama kipo maeneo ya shamba. Ni kijiji ambacho kilikuwa ni kitongoji kikizaliwa kutoka kitongoji kijiji cha Mchombe mwaka 2000. Mwaka 2000. Kwa nishukuru katika kupata kitongoji sasa tumepata kijiji. Kwa kuna mambo mipango mingi ilikuwa haijapangwa, mipango ya maendeleo. Na pia naweza kuwashukuru serikali iliyopita, serikali ya Chadema, walifanya kazi kubwa sana kutenga maeneo ya jamii, maeneo ya soko, maeneo ya machinjio, maeneo ya michezo, maeneo ya makaburi, ili sisi serikali sasa tuweze kutekeleza yale maeneo na maeneo ya zahanati. Kwa katika kushirikiana na wadau mbalimbali, Tuliweza kuhakikisha kwamba yale maeneo tunaweza kuyagomboa na kushirikiana na serikali ya kijiji tunayagomboa ili wananchi waweze kupata huduma. Tuliweza kushirikiana na halmashauri ya kijiji kuhakikisha kitongoji cha Sumbamgile ambacho kilitengwa kwa ajili ya zahanati na zahanati iweze kupatikanika na wananchi waweze kupata huduma, watu ambao wanakaa maeneo ya Kipingu. Kwa pale eneo limegombolewa na ujenzi sasa unaanza na wananchi watanufaika na zahanati ndani ya kijiji chetu cha Nakaguru, hususan ndani ya kitongoji cha Nakaguru B. Watu wa anga kubwa ni Wasukuma ambao wanakaa kijiji kitongoji cha Kipingu, na maana wana zaidi wana kilomita zaidi ya 10 kutokufikiwa na kituo cha afya. Kwa hiyo tumeona vyema kurudisha kusogeza huduma. Tulienda mbali zaidi, maeneo ya kitongoji cha Kipingu ni maeneo ya wafugaji. Wanatembea umbali mkubwa kufata watoto kwenda shule, kwenda Mbingu na Njagi katika kufuata elimu. Kwa hiyo tumeshirikiana na halmashauri ya kijiji kuhakikisha kwamba tunajenga shule na watoto wetu wadogo zetu ili waweze kupata shule na waweze kujisomea. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mambo ni mengi sana. Niweze kusema hapa, nasema hata muda utakosti, ila niseme vitu muhimu ambavyo nimeshirikiana na wananchi na pia pamoja na kuleta wadau na wafadhili ndani ya kijiji chetu. Kwa kijiji cha Nakaguru ilikuwa hamna hata mashine ya kusaga, hamna mashine ya unga. Kwa hiyo hata namna mbalimbali nikaona kuwatafuta wadau na wadau wakaitika, wameanza kujenga mashine. Tuna mashine kubwa za kisasa za kumenya mpunga na wananchi mpunga wao kwa ulinzi na usalama wanaweka kwenye magodauni. Wizi ule kuibiwa mpunga mara kwa mara sasa utawezi kutokea tena kwenye maeneo yetu, kwa sababu kuna magala, watu binafsi, wawekezaji wameweza kuwekeza ndani ya kitongoji changu na watu wananchi wangu wanajivunia wawekezaji na mipunga mingi wamehifadhi kwenye magodauni. Kwa wizi ule wa kila siku kulalamika nimeibiwa mpunga, nimevunjiwa, tena haupo. Nikaenda mbali zaidi kwa sababu mji unakuwa sasa ni halmashauri. Kwa hiyo inabidi pia wawekezaji wakubwa waje kuwekeza na waweze kujenga lodge, yani guest, ili kwa niaba ya kuwafikia wageni. Kwa hiyo nimshukuru wadau mbalimbali wajitokeza na kujenga lodge nzuri za kisasa. KB ambaye anaishi Dar es Salaam. Kwa alikuja amewekeza ndani ya kitongoji changu, amejenga lodge nzuri ya kisasa yenye gharama ya chini, kulala kwa kupumzika mtu kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo yote ni maendeleo kwa niaba kuwasogezea wananchi na kuwasogezea wageni ambao wanaofika hapa katika kutembelea na kuangalia fursa mbalimbali za Nakaguru. Pia nilienda mbali zaidi. Kwa sababu kipindi natawala kitongoji kinachukua 2019 nilikuwa na wakazi wasiopungua 800. Mpaka sasa ninavyozungumza 2024 na wakazi zaidi waliofika 3,000. Kwa hiyo unaona kuna ongezeko kubwa, umekuja kundi kubwa lililokuja, kuna wengine wamekuja kutafuta maisha, kuna wengine wamekuja kutembea. Kwa hiyo nilipendelea kuona namna njema nzuri hawa watu wamekuja kundi kubwa, wale ambao wamekuja kwa niaba ya kufanya maisha na makazi na familia. Lazima sisi kama serikali tuone njia nyepesi kuandalia, kuwapatia maeneo kwa gharama ya chini waweze kuyagomboa na kuweza kujenga ili mji wetu uweze kukua na mji wetu uzidi kushamiri na ziwe fursa mbalimbali ziendelee kupatikana. Kwa kusema hayo machache, niseme niwashukuru na pia niwakaribishe ukumbini, ukumbi wa Ba Johnson ambaye tumeandaa tafrija yetu ambayo tutakuwa na wageni mbalimbali ambayo tumewalika na wageni waalikwa. Kwa hiyo pia yapo mambo mengi ya kusema kwa sasa, kwa mafupi hayo niliyosema, basi niseme niishie hapa. Asante.